Ni siku moja sasa imekwisha kamilika baada ya kuweza kuachiwa huru mfanyabiashara Rugemalira kutoka gerezani ambako alikuwa akishtakiwa na shtaka lake la kuhusiana na uhujumu uchumi ambao liliweza kurindima kwa miaka kadhaa mpaka sasa. Hatimaye mawakili wameweza kutoa ufafanuzi juu ya kuingia kwa Rugemalira ndani ya kuta za gereza mpaka kuachiwa kwake na sababu iliweza kufanya mpaka sasa kuweza kuachiwa huru. Huu hapa mkasa mzima anaweza kuufafanua wakili Nshala.
Ndio, naitwa Dr. Rugemeleza Nshala, ni wakili. Kwa hiyo tunapenda tu kuzungumzia na kuhusiana na swala la kuachiwa ndugu James Rugemalira hapo jana na mahakama ya hakimu mkazi ya Kisutu, mahakama ya hakimu mkazi ya Dar es Salaam, lakini iliyoko pale Kisutu. Ni kweli kwamba wengi wanajiuliza imekuwaje ameweza kufutiwa mashtaka. Ni kwamba sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 ya sheria za nchi yetu kama zilivyorekebishwa ule mwaka 2019, kifungu kile cha 91 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria hiyo kinampatia mamlaka mkurugenzi wa uendeshaji wa mashtaka nchini ya kuweza kufuta kesi na kuweka na kuwasilisha mahakamani hati ya kutotaka kuendelea na kesi hiyo, kwa Kilatini inaitwa nolle prosequi. Kwa hiyo ni kwamba maana yake sina haja ya kuendelea na kumshtaki huyo mtu. Na pindi anapowasilisha hiyo hati mahakamani mwendesha mashtaka mkuu, basi mahakama inatakiwa kusitisha yale mashtaka na kumwachia huru yule mshtakiwa. Ndivyo ilivyofanyika jana kwa mzee James Rugemalira. Amekaa ndani miaka 4 na miezi 3. Sio umri mdogo au sio muda kidogo. Ni kwamba mwisho wa siku serikali licha kuwa mmeweka ndani na kumfungulia mashtaka ya kutakatisha fedha, imejikuta haina ushahidi au haina nia tena ya kuendelea kuweza kumshtaki, kwa sababu kama wangekuwa na ule ushahidi wa kutosha basi wangeweza kuendesha hiyo kesi. Lakini kwa kipindi chote cha miaka 4 wengi walikuwa wakisikia wanasema kwamba upelelezi unaendelea, upelelezi unaendelea. Kwa hiyo ni kwamba ni mamlaka hayo ambayo mwendesha mashtaka mkuu wa serikali ameyatumia na kuweza kufuta hiyo kesi. Kwa hali ya kawaida angeweza kuwa kudai, kwa sababu ni kwamba umepoteza muda wako wa miaka 4 na miezi 3, lakini sasa nadhani ambacho nakifahamu ni kwamba na makubaliano ambayo ameingia na serikali kwamba hatafungua kesi. Kwa hiyo ni kwamba mtu ameamua tu kusahau yaliyopita na kusonga mbele. Unapozungumzia mabadiliko au marekebisho ya sheria, unazungumzia mfumo, haja ya kuufumua mfumo mzima wa haki jinai nchini. Ni mfumo mbovu, mtu asikudanganye, ni mfumo mbovu. Unaruhusu polisi na waendesha mashtaka, kwanza polisi kumshika mtu bila pengine wakati wanataka wanapeleleza kitu, wanakaa na mtu miaka 4. Ni mfumo ambao unanyima mahakama uwezo wa kuzuia kuendelea kwa kesi ambazo zinasema upelelezi unaendelea. Wakija mahakamani wakisema upelelezi unaendelea, basi mtu anawekwa ndani, anaendelea tu kukaa ndani. Ni mfumo mbovu, ni mfumo ambao umejenga kwamba bali kwamba katiba inasema ibara ya 13 kwamba watu wote, mtu atachukuliwa hana hatia mbele ya mahakama anapokuwa ameshtakiwa, atachukuliwa kana kwamba hana hatia. Hiyo ndio dhana ya msingi ya kuongoza nchi yetu. Lakini ukweli ni kwamba wewe una hatia, una jukumu la kuthibitisha kutokuwa na hatia kwako. Ndio maana watu wanashikwa, wanakaa magerezani kwa hiyo muda wote huo, na mwisho wa siku wanakutikana nini, hawana hatia. Bahati mbaya ni kwamba washtakiwa wengi ambao wanashtakiwa wameshindwa, hawajachukua hatua za kuweza kudai haki zao. Lakini kweli kwamba watu wanastahili kudai haki zao, kwa sababu unapomweka mtu ndani, hata iwe ingekuwa ni saa moja, wewe kama mwanadamu una uwezo wa kumfidia au kumrudishia huo muda ambao wewe umemnyang'anya. Ukumuumba serikali katika kitu ambacho haiwezi kuumba mtu, na kama haina uwezo wa kuumba mtu, haina uwezo vile vile kumpatia mtu uhai na hata muda wa uhuru. Sasa unapoingilia uhuru wa mtu hajatenda kosa au unahisi tu kama ametenda kosa, lakini huna ushahidi. Kwa nini usihakikishe kwamba anapata dhamana? Apate dhamana, uendelee kuchunguza. Anakosa ndio sawa, unamwisa ametenda kosa sawa, una haki ya kuchunguza. Chunguza basi akiwa nje. Lakini unakuwa umemshikilia wewe miaka 4, miaka 5. Kuna kesi nyingine inaendesha mtu amekaa miaka 5 na miezi 3. Mke wake ni mjamzito. Mtoto ameachiwa sasa, mtoto ana miaka 4 na miezi 5. Baba amekaa ndani hiyo miaka yote. Lakini hizo kesi ni nyingi mno nchi nzima. Kwa hiyo ninachosema, tunapozungumzia kuna haja ya kufumua mfumo mzima wa haki jinai. Ni mfumo ambao ukiuangalia ni ule ule wa kikoloni, kwamba wewe Mwafrika lazima ukae chini ya vyombo vya dola na utumikie mkoloni. Hatujaondoa hiyo dhana licha kwamba nchi tumekuwa nchi huru kwa miaka zaidi ya karibu 60 sasa. Miaka 60 kupungua miezi mingapi? Kupungua miezi 3. Tuna mfumo wa kikoloni. Kwa hiyo ni makosa makubwa ambayo tumeendesha kama nchi kuendesha mfumo wetu wa haki jinai katika misingi ya dhana za kikoloni, kwamba mtu wewe unakosa lakini una jukumu la kuthibitisha kwamba wewe unakosa. Tunadanganyana hapo wakati mwingine kusema kwamba sheria inasema kwamba oh, huna hatia, utachukuliwa kwamba huna hatia, lakini mwenendo mzima ulivyo ni kwamba unachukuliwa kwamba wewe una hatia, thibitisha kutokuwa na hatia kwako. Na maamuzi mengi ukiangalia kwa kweli yanasikitisha mengine. Kwa hiyo suluhisho pekee tulionalo, kwa sababu huenda hata mtazamo tulionao wa wanasheria wetu, wa majaji wetu, wa mahakimu wetu, kwa sehemu kubwa inaweza kuwa ni hiyo, kwamba ukienda mahakamani pale huwa anasema wewe mtuhumiwa, ile mizani haiko sawa, wewe mtuhumiwa tayari uko chini, una jukumu la kupandisha ule mzani kuweza kufikisha hapa na kuweza kupeleka juu ili ushinde kesi. Hiyo sio sawa sawa. Tunadanganyana hapo kwa maneno mengi kwamba katiba inasemaje. Katiba haifuatwi katika misingi hiyo. Mfumo mzima wa haki jinai, polisi wanaweza kufanya wanachotaka, Waendesha mashtaka wanaweza kufanya wanachotaka. Ukienda mahakamani kesi kila siku inapigwa na dana, mahakama inabakia imefungwa mikono. Sasa mahakama gani ambayo inasema kwamba ina nguvu za kuweza kwa kusimamia haki? Unakaa na watu kila siku kesi inaahirishwa. Huyu si kuchezea mahakama. Au wengine wanasema kwamba mahakama hii haina mamlaka ya kusikiliza kesi. Kwa nini mnaipeleka hapo basi? Mmeenda kucheza shere. Kwa hiyo mfumo mzima ule ukiuangalia unahitaji kufumuliwa ili mahakama iweze kusimamia mfumo mzima wa haki katika nchi yetu. Sio watu kuchezea chezea tu, tunadanganyana kwa maneno ya kama mtoto anapewa peremende. Lazima watu tuwe makini na tuogope kwamba tunaondoka hapa duniani. Mambo ambayo tunayatenda na kuweka mifumo ambayo inadhalilisha watu namna hii ni vitu vya kusikitisha. Mimi napenda kusema vile vile wananchi kutopenda kuhukumu watu kwa matamko ya kisiasa siasa. Swala zima la escrow lina matatizo yake ambako pengine ilitokea, lakini sio kwa Rugemalira. Ameuza hisa zake, kalipa kodi, alafu baadaye unasema huyo ndiye ametakatisha fedha. Amefungua kesi, anashtaki serikali kwamba kuna fedha zimechukuliwa kule na mimi nadai za kwangu. Alafu mwisho wa siku unasema kwamba yeye ndiye ametakatisha fedha. Na mtu anasimama kwa sababu anajukua. Shida ya nchi yetu ni kwamba mwanasiasa kwa kuwa anajukwaa au kiongozi wa nchi kwa sababu anajukwaa, anaweza kubambikiza kusema maneno yote kuhusu wewe na wananchi wakayaamini. Hata wengine na wabunge wakadandia. Tume zinaundwa kishabiki kishabiki, hazichunguzi vitu kwa makini. Watu wametoa matamko ya ajabu sana bungeni kuhusiana na swala hili. Waliokuiba au ambao walitenda makosa hawakujapelekwa mahakamani. Ambao hawakutenda makosa wamegawiwa fedha, wameonekana kwamba ndio wametenda makosa. Je, mtu kuwa mkarimu kwa fedha yake ambaye kaipata ni kosa? Tokea lini? Tokea lini ikawa kosa? Ameuza hisa zake, anagawia watu fedha, anafanya shughuli zake, unasema anatakatisha fedha. Je, hukumu ya mahakama ya tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2014 imeshakuwekwa wazi hadharani? Ni kwamba mtu anahukumiwa kisiasa, lakini kwa msimamo wa Rugemalira ambaye alionyesha amekataa kupiga magoti. Kwa hiyo ni vyema watu wakapigania haki kwa gharama yoyote, hata kwa nani, hata mtu katika uzee wake ule amekaa mahakamani gerezani miaka 4 na miezi 3 anapigania haki yake, lakini watu huku walishamhukumu mwizi, ni fisadi, escrow inapata jina kwamba ni sasa yeye amedai fedha yake, kashtaki, kadai fedha yake, kalipwa kwa amri ya mahakama, leo anageuzwa. Alafu hakuna ujasiri serikalini kusema ukweli. Kwa hiyo haya mambo ndio ambayo kwa kweli yanasikitisha.
Sasa ni wakina Rugemalira wangapi? Wangapi? Ye Mungu, tunashukuru Mungu ametoka salama. Wangapi wamefia huko?